Kwa wewe ni ODM, kwa ni Azimio, kwa ni Tabandika, wa sahau. Hiyo kwa sababu mimi mabandi sana. Na nataka kusema, nataka kuambia huyu Gachagua huyu ambaye analeta machungwa, ambaye amevaa koti kubwa anakaa yeye. Wanavaa koti inamvaa. Ila muongeza kwa sababu yeye hana mamlaka pale. Yeye hakuna kitu anajua. Acha wana hao watu balisa angane na mama balisa yao. Namba nataka mpaka Rigathi Gachagua amepatia 7 hours. Achana na mambo yao, achana wanabunge wanafanya mambo yao. Kwa sababu ati mambo ya bunge hii mama Balisa hakuna kinena fanyika. Mama Balisa kule inavaa wanavaa kulikia mama nchi ya Kenya, mambo na uchumi, mambo vile wananchi watapata kazi, vile mama mboga atapata kazi na bwana boda boda na mama saba. Hiyo ndio mambo inafaa kuongelea mama pale. Hiyo mama UDA ambayo anaongea 7 hours, inafaa ni 7 hours, hakuna mama anaongea pale. Hiyo mama Balisa ili ni kupoteza wakati, ni kulala kuna nyoyo na kuna kulala. Kuna mama Balisa pale. Kwa sababu mama Balisa hata faulu itaanguka. Tayari itaanguka, hakuna mama anaenda pale. Pale ni kwenda kupoteza wakati na kupoteza muda wao. 7 hours. Na wakisema kupoteza muda wao, wanasema 7 hours. Maana dawa ya Palestine ni maandamano. Maandamano ndio dawa ya mama Palestine. Nataka kumwambia Raila Amolo Odinga akaza asifinye watu kabisa. Asifinye, asikubali, sababu Wakenya kubali kwisha. 7 hours imeweka imeisha. Nataka kumwambia serikali. Hii serikali ya Samoei ni Samoei Ruto, ama serikali bandia, ama serikali za kawaida. Wakenya wamechoka, Wakenya wana mbele wala nyuma. Hata mama mboga saa hii hana kazi, hata vinatalisha watoto hana. Nataka kuambia Sakaja. Sakaja apatie watu kazi. Sababu alipoingia kazini anasema wananchi, anaweza patia wananchi kazi. Sasa bwana Sakaja asikia mama mboga, asikia mama nchi, sasa ni kazi yake ni kuzikula mashule, kupeleka watoto chakula mashule chakula. Apatie wananchi kazi. Anafanya ile maendeleo alifanya ataidi wa Kenya. 7 hours. Asante sana na Spika sana.